Ngoja nikuage.
Shida mdogo wangu, baadaye tutawasiliana.
Haya, sawa. Haya.
Mimi nipo hapa, nataka baadaye nikafanye shughuli zangu kidogo, si unajua.
Eh.
Haya, karibu.
Haya, sawa.
Sikusindikizi bwana.
Haya, poa.
Kuna upepo, kuna kiubaridi kizuri.
Eh.
Karibu.
Ah, asante.
Nilikuwa nimekaa zangu huku. Unajua tena ndo kikao kidogo, unajua mandhari yake kidogo nzuri.
Sawa sawa. Ah, simu yako nimeipata.
Karibu.
Huyu dada ana hela yuko wapi?
Naila atakuwa ndani.
Ah, atakuwa ndani. Sasa basi chapu chapu, unajua tena harakati zenyewe za kiume hizi. Geto tukachangamke basi.
Naila, njoo na kiti, kakako amekuja.
Vipi? Mambo yanaendaje? Ah, ba kimya.
Tupo kaka, karibu.
Asante bwana. Hata vijuisi havijatengenezwa ndani huko.
Mazingira si unajua kaka. Hamna hata juisi.
Hali kidogo ya kimazingira.
Ndiyo kaka.
Sawa. Sasa tusipoteze sana muda hapa. Maana dada alinipigia simu hapa tuje kidogo kuliweka sawa jambo letu lile tuliongelea siku ile. Kwa leo naye kanipigia simu tuje hapa tulimalize jambo lile, tukuulize labda mwenzetu umefikia wapi, tuone limkaeje. Sawa?
Hivi hii ni mara ngapi mnaniita tena kuhusu hilo swala?
Kwa kumbukumbu hii sio ya mara ngapi, kwa sababu sisi ni familia. Tunaweza tukakaa mara nyingi zaidi, kwa sababu hakuna jambo la kuamua tu leo leo alafu mtu akakubali tu.
Lakini kumbukumbu yangu majibu nilishatoa na msimamo wangu uko pale pale. Msimamo wangu uko pale pale. Nyumba ya baba haiuzwi. Tafuteni kwa njia nyingine.
Yule si mjomba yule? Haya, ngoja nisogelee. Mjomba. Mjomba. Mjomba, umekwapua. Nimepata taarifa umekwapua simu tena.
Sijakwapua jomba.
Mjomba, hivi uelezweje? Eh? Mimi angalia sasa. Ndio ujana wenyewe huu. Eh?
Vipi?
Sasa shati liko wapi?
Shati si nilipitia mtoni kule jomba, nimefua nimeanika.
Kwa hiyo ukianika shati wewe unarudi kidali wazi.
Nimeamua kuja kuchukua shati ili niendelee na mishe zangu yani jomba.
Bwege anapatikana kwanza ndo anachukulia poa. Eh bwana, vipi bwana? Uko wapi sasa hizi? Sasa wewe siku hizi simu zangu upokei. Yaani nakupigia simu tangu juzi, una shida gani? Ha? Yaani wewe unanichanganya vile ambavyo unakuwa simu zangu upokei, ndio maana nakuuliza tena una shida gani? Sawa.
Nielewe kwa hili. Tulikofikia sio muda tena wa kubembelezana. Muda wa kubembelezana tayari ulishakuwa huko nyuma. Lakini sasa hivi muda wa vitendo. Na vitendo hivyo kama bado uko hivyo hivyo tutavifanya. Ila tumekuita mara nyingi, ina maana wewe kwa kuambia kwamba bwana wewe mwenyewe nafsi yako jiridhishe na jambo liende sawa.
Unamaanisha nini?
Ila utatuona sisi ndugu zako wabaya kwa sababu vitendo vyetu vitakavyokuja baadaye, wewe utatuona sisi wabaya. Sio tumeelewana kwenye hili?
Ukisema hivyo una maana gani? Unamaanisha nini? Na we kaka unazungumza maneno kama haya. Hivi kweli?
Kikao kilichopita nilishasema kwamba mimi ndo kaka, alafu mwanaume ndo anaoteseka kabisa kwenye maisha. Hata huyu wewe unayemtegemea huko sasa hivi unasema sijui tusiuze tusinini, wewe kuna mtu unamtegemea.
Yaani hapa wewe tu hapa nimeona mlango wenyewe umefungwa jomba. Fungu pale ulipoweka umehamisha. Sasa ndo maisha gani hayo jomba?
Sawa mjomba, lakini mimi ndo nakwambia hii dunia hii mjomba. Hii dunia hii
Nimefanya nini tena?
angalia isije ikakuangamiza mjomba.
Jomba, tunaanza kutiana nuksi ujue.
Ah, ndo nakwambia hivyo, angalia mjomba.
Jua hatari jazama ili jomba, tunatiana nuksi jomba.
Angalia mjomba.
Ah, jomba unazingua.
Angalia mjomba, mimi ndo nakwambia hivi, mimi ndo mama yako mjomba. Ah, vijana wa siku hizi, sijui hizi bangi wanavutia wapi hawa? Ah, jana tu nimemweleza, leo tena bado yale yale. Nauma sana.
Nisikilize kwanza wewe. Mimi napoongea unajibu jibu. Nisikilize sasa. Nataka nibadilishe mtu wa kusimamia issue ya wale bodaboda na wale bajaji. Kwanza bajaji zangu nyingi naona sasa hivi mbovu, alafu yeye hesabu sizielewi, yani changamoto zinakuwa nyingi. Sasa nisikilize. Wewe sasa hizi utaenda kwenye mashamba ya miwa kule. Hizi issue za bajaji na nini, utamtafuta dogo mwingine hapo kusimamia, kwa sababu wewe unaona huko serious na kazi yangu. Yaani kwenye kazi yangu wewe unaweka masiara ndani yake. Sawa bwana? Kwa hiyo fanya mpango hapo leo kwanza tuonane jioni ya leo, fanya unitafute. Njoo nyumbani, alafu tuweke mikakati mingine. Alafu kuna hela hapo fulani hivi kuna sehemu natakiwa upeleke. Ndio ufanye haraka sasa. Sio anakumind. Nyinyi tatizo vijana mnachukulia poa kipindi watu tunafanya uwekezaji, tunawekeza hela alafu nyinyi mnaita miausho.
Mimi sasa nilikofikia mimi ni tayari, manake nimeshapigika sana, maisha yangu hakuna chochote nilichokipata.
Lakini
Naona kabisa kinachonisaidia ni ile ile mali ya familia inanisaidia mimi ile. Kwa sababu pale tukiuza kuna pasenti naipata ambayo mimi naweza nikajitafuta. Sawa? Kwa hiyo kwenye hili mimi sasa hivi nipo serious. Na hatupo tena kwenye hali ile ya kubembelezana kama mwanzo. Au unasemaje dada?
Hawezi kubembelezwa. Mtoto mdogo ambao tunambembeleza ni kama kumbembeleza, tushambembeleza zaidi ya mara mbili huko nyuma. Sasa hivi tunambembeleza ni mara tatu hii.
Ndio.
Huyu hajui maisha. Hajui mimi hapa nahangaika vipi mpaka yeye anakula. Hajui analala vipi, mimi ndo hapa nahangaika kila kitu hapa nyumbani. Majukumu yote ni mimi. Napata shida sana kumlea huyu, hujui tu ndugu yangu, lakini leo anatudharau sana sisi. Kila tunachomwambia anatupinga. Yeye nani? Mdogo wetu wa mwisho anatuchanganya? Haiwezekani hata kidogo. Sisi tumeshaongea, tumeongea.
Nimeshasema mimi
Mali ile itauzwa, mambo mengine yataendelea. Hawezi kutusumbua huyu mbona. Huyu hawezi kutusumbua. Naila, utake ustake, nyumba itauzwa. Na kama kuna mtu anakugea kiburi, mwambie kabisa. Dada kule kachachamaa. Umeelewa eh? Na kwanza nikimwona mtu siku mtu anayekugea kiburi wewe, sijui nitakufanya nini.
hakuna anayenigea kiburi wala hakuna anayenifundisha. Hayo ni maamuzi yangu kichwani mwangu.
Wewe unajifanya umekua. Na kama unajifanya umekua sasa, hii namba nyingine mdogo wangu.
Mimi ndio nimeshasema hapa nyumba haiuzwi. Yaani hilo ndio nimelisema, nyumba haiuzwi. Na sijaambiwa na mtu na sijamsikiliza mtu, nimesikiliza mawazo yangu. Haiuzwi nyumba.
Onda kubungua hapa nyumbani eh?